Mchezo wa kombe la shirikisho baina ya Real Bamako dhidi ya Yanga. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachotarajiwa kuanza katika mchezo leo dhidi ya Real Bamako huko nchini Mali. Golini kama kawaida Djigui Diarra. Diarra mwenye uraia wa Mali amepokelewa kwa shangwe kubwa kabisa nchini kwao, akikaribishwa kama shujaa wa zamani katika akademi ya Stade de Malien ya nchini Mali iliyopo katika mji wa Bamako nchini humo. Djigui Diarra pamoja na Mamadou Doumbia ni moja kati ya wachezaji wenye uraia wa Mali ambapo jana waliweza kuteka mji wa Bamako kwa mashabiki rukuki kuhitaji kuwashuhudia wachezaji hao wakitumikia timu yao ya zamani. Hata hivyo kichana Djigui Diarra kwanza kama goalkeeper namba 1, namba 2 ni Juma Shabani Soja Bemba, 3 Joyce Lomalisa Mutambala, huku mabeki wa kati wakiwa ni pamoja na Yannick Bangala pamoja na Dickson Job, huku kwa upande wa viungo wa kati kwa maana ya namba 6 na namba 8 Mudathir Yahaya pamoja na Khalid Aucho wanatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo kama namba 6 na namba 8, huku namba 7 na namba 11 Jesus Duka Pelimoloko pamoja na Tuisila Luzein Kisinda wanatarajiwa kuanza kama sehemu ya wachezaji mawinga wa pembeni katika mfumo wa 4-2-3-1 wa kocha Nasruddin Nabi ambaye amekuwa ni muumini mkubwa wa mfumo huo, huku Fiston Kalala Mayele akitarajiwa kuanza kama namba 9. Hivyo ni kutajia kikosi moja kwa moja. Golini Djigui Diarra namba 1, 2 Juma Shabani, 3 Lomalisa Mutambala, 4 Dickson Job, 5 Yannick Bangala Litombo, 6 Khalid Aucho, 7 Jesus Duka Pelimoloko, 8 Mudathir Yahaya, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Stephane Aziz Ki na 11 ni Tuisila Kisinda. Kwa upande wa wachezaji wa akiba Faridi Musa, Clement Mzize wapo, lakini bila kumsahau Metacha Boniface Mnata, Musonda Mamadou Doumbia pamoja na mchezaji kama Dickson Ambundo. Hao ni wachezaji wa akiba kwa kikosi cha Yanga. Lakini pia kikosi cha Yanga kitaingia katika mchezo wa leo Musonda akiwa amekosekana katika mchezo uliopita mara baada ya kuumia dhidi ya TP Mazembe na kutoka. Kumbuka Musonda alifunga bao moja la kwanza la Yanga akifunga TP Mazembe kwa mabao 3-1. Tuisila Kisinda alifunga bao la tatu na bao la ushindi, huku bao la pili la Yanga likifungwa na Mudathir Yahaya Abasi ambaye pia katika mchezo wa leo anatarajiwa kurudi chini kucheza namba 8 badala ya namba 10 ambayo kocha Nasreddine Nabi alimtumia katika mchezo uliopita dhidi ya TP Mazembe na kuipatia Yanga ushindi wa mabao 3-1. Kila la heri Yanga huko nchini Bamako dhidi ya Real Bamako Mali.